Anza na makala yetu ya afya yako, ambapo ugonjwa wa Alzeima pia hujulikana kama udhaifu wa kiakili utokanao na uzee wa aina ya Alzeima au Alzeima 2 ni aina ya kawaida sana ya tatizo la kiakili. Ugonjwa huo usiotibika wa kuasajika na unaoua ulielekezwa tu kwa mara ya kwanza na mtaalamu wa magonjwa ya akili na ya mfumo wa neva Alois Alzheimer katika mwaka wa 1906 na ukapewa jina lake. Kwa ujumla, huwa unatambuliwa kwa watu walio na umri wa zaidi ya miaka 65, ingawa kuna Alzeima ya nadra inayoanza mapema. Katika mwaka 2026 au 2006 kulikuwa na wagonjwa milioni 26.9 kote duniani. Alzeima inakadiriwa itakuwa inaathiri mtu mmoja kati ya watu 85 kote duniani kufikia mwaka wa 2050.
He had to go on early retirement 2018 because with this condition, normal day to day going on, you cannot do them because of the memory loss. You cannot remember what you taught. You can't even remember the classes you are teaching. So he had to go on early retirement 2018. And after his retirement, he now even started getting lost. He couldn't even find his way home. Once you know what the condition is, I think the first thing that you need to do is acceptance. You see, once you accept it is a condition that cannot be reversed, then you do the best that you can for this person, because these are people, they are still people, and their dignity really needs to be checked. So you treat this person just like you really want to be treated, and as a person, even if he has lost his mind, he has lost his memory, he's still a human being. But when people get dementia, in fact, we call it a slow goodbye. You lose a part of this person every day. So like this week he was able to do this, next week he cannot. So we just wait for whatever happens, and we deal with whatever happens when it happens.
So it's a disease that is actually of growing interest and has a significant impact, both physically, psychologically, socially, to the people it affects and to the society. Hence the need to educate people, to create more awareness and to participate in the global agenda and local agenda on how to prevent, care for these persons and include them in our health packages.
Like issues of diapers for the caregivers, issues of medication, because a lot of these things are very expensive. And even getting their diagnosis only, and you can see we are talking about the post-diagnosis condition, how to support the people after they have been diagnosed with the condition. It is important that these families are able to access care.
Na ingawa chanzo cha ugonjwa wa Alzeima ni tofauti kwa kila mtu, kuna dalili kadhaa za kawaida. Dalili za mwanzo zinazoonekana mara nyingi hudhaniwa kimakosa kuwa matatizo yanayotokana na umri au kuonyesha kuwa mtu anafadhaika. Katika hatua za mwanzo, dalili za kawaida zinazotambuliwa ni kukosa uwezo wa kupata kumbukumbu mpya, kama vile wa kukumbuka mambo yaliyofanyika hivi karibuni, kuchanganyikiwa, kukerwa na uchokozi, mabadiliko ya hali ya moyo, kutatizika kwa lugha, kupoteza kumbukumbu ya muda mrefu, na mgonjwa hujitenga sana kadri hisia zake zinavyoendelea kupungua.
Anaweza akasahau akiwa na tatizo la ugonjwa wa kupoteza kumbukumbu. Na mojawapo ya vitu ambavyo ni vya ziada vinavyojitokeza zaidi ya kupoteza tu kumbukumbu ni pamoja na kupoteza uwezo wa kuzungumza lugha ama language, kupoteza uwezo wa kutambua vitu kama tunasema spatial relationships, kutofautisha kati, kwa mfano mtu umeishi kwenye nyumba kwa kipindi kirefu lakini unashindwa kujua kwamba sebuleni ni wapi, bafuni ni wapi, chooni ni wapi, kushindwa kutofautisha namna hiyo. Hizo zinaitwa spatial relationships, pamoja na mambo mengine kama attention, calculation na kadhalika. Kwa hiyo swala la tunalolizungumzia leo kitaalamu linaitwa dementia na ni kupoteza kumbukumbu pamoja na mambo mengine yanayohusiana na utambuzi kwa ujumla.
Na idadi kubwa ya kesi za ugonjwa wa Alzeima ni za mtawanyiko. Hii ina maana kuwa ugonjwa huu haurithiwi, ingawa baadhi ya jeni zinazoongeza hatari. Kwa upande mwingine, karibu asilimia 0.1 ya kesi ni aina ya ugonjwa unaosababishwa na urithi wa kifamilia kutoka jeni za mzazi mmoja, ambao kwa kawaida huanza kabla ya umri wa miaka 65.
Na kuna njia kadhaa unazoweza kutumia ili kujikinga na ugonjwa huu. Nayo ni kama kula vyakula bora kwa afya kama vile matunda na mboga, fanya shughuli za mazoezi kila siku, mwone daktari wako kwa ukaguzi wa mara kwa mara, shiriki katika shughuli za kimasomo, kijamii na kimwili, pata usingizi wa kutosha kila usiku, acha kuvuta sigara na kunywa pombe na pia kuepuka mawazo.
Kitu cha msingi hapa ni kugundua chanzo kimetokana na nini. Kwa mfano kama tatizo ni homoni, ina maana unaweza ukadili na hizo homoni. Homoni zimepungua, ukazirudishia kwa namna ambayo labda kwa kutumia dawa, kwa sababu kuna fomu ya homoni ambayo inapatikana kwa njia ya dawa. Kwa mgonjwa anaweza anameza dawa, na akimeza dawa zile homoni zake zikirudi katika kiwango cha kawaida, basi analeta tatizo lake la kupoteza kumbukumbu linaisha. Kama ni matatizo ya ulaji, B12 deficiency kama tulivyosema kwa mfano, hiyo inaweza ikatibika. Masuala ya HIV pia dawa zipo. Ukitumia zile dawa za kurefusha urefu wa maisha, virusi vile vinapungua, kwa effect kwenye ubongo inapotea. Uwezo wa kukumbuka unarudi pale pale. Kwa hiyo kuna sehemu mbili, kuna wale ambao hauwezi kabisa ukatibu, japo kuna namna tu ya kupunguza ile degeneration, ile process ya kudegenerate, ya seli kupotea ama ya seli kunyauka, unaweza ukaipunguza kasi. Mwaka 2023 alionyesha data kwamba tatizo hili lina wakuta watu kama milioni 10 wapya kila mwaka. Kwa hiyo ni tatizo kubwa. Na kitu ambacho ni cha msingi kabisa ni pale mtu anapogundua kwamba ana tatizo la kupoteza kumbukumbu, kuhakikisha kwamba anawahi kufika hospitalini mapema. Fika hospitalini mapema, kufika hospitalini mapema kunasaidia kutambua tatizo mapema kwanza na kuanza kulitibia mapema, kwa sababu unapotibu tatizo kabla halijafika viwango vya mbele vya juu, ni rahisi kulitibu zaidi kuliko kuliacha likawa limefika viwango vya juu na kuweza kulitibu ukapata ile outcome unayoitegemea.